Wa nahnu fi shahri llahi almuharram, tukiwa tuko ndani ya mwezi wa Almuharram. Ni mwezi ambao tuna mengi ya kuzungumza na kujifunza, lakini kubwa ni hijra ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mafunzo muhimu tunayojifunza kwenye safari ya hijra ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo la kwanza tukumbuke, Mtume alayhi salatu wassalam baada ya Makuraish kutambua kwamba tayari alishatoka ndani ya nyumba yake, walianza kumtafuta kwa udi na uvumba, wakatangaza dau kwamba yoyote atakayetuletea Muhammad hayyan au mayita, akiwa yuko hai au amekufa, tutampa ngamia 100. Ni dau kubwa sana. Wakati huku nyuma kuna watu watano wana taarifa, watu watano wanajua mtume yuko wapi, lakini walimuuza. Sisi leo tuko tayari kumtia kwenye matatizo Muislamu mwenzetu akanyanyasike, inawezekana kwa kiasi kidogo. Funzo tunalolipata hapa ni umuhimu wa kutunza siri, na kufichua siri ni alama za unafiki. Ndio maana wema waliotangulia walikuwa wanawalea hata watoto wao juu ya utaratibu wa kulinda siri. Abdullah ibn Abbas akiwa kijana mdogo anahusiwa na baba yake, anaambiwa ya waladi, ewe mwanangu, inni ara hadha arrajula yuqaddimuka ala al-ashyakh. Tu anamkusudia Umar ibn al-Khattab amirul mu'minin. Namuona huyu mtu bimaana amira al-mu'minin anakupa nafasi kuliko hata watu wazima, anakupenda sana kwa ilmu yako, labda kwa maarifa yako. Fahfadh anni khamsa. Sasa ili uendelee kubaki na nafasi hiyo, akamwambia nakuhusia mambo matano. Jambo la kwanza katika hayo matano, usifichue siri atakayokupa kama siri. Wa hadha huwa shahid, la tufshianna lahu sirra, usifichue utakachoambiwa na amirul mu'minin kuwa ni siri, ibaki kuwa ni siri. Kutunza siri ni funzo tunalolipata kwenye safari hii ya hijra ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ad-darsu thani, funzo la pili, wujubu raddi al-amanati ila ahliha, umuhimu na ulazima wa kurudisha amana ulizonazo kwa wahusika. Unapoaminiwa ukapewa kitu fulani, e bana, hiki kitu nitakuja kuchukua baada ya mwezi, mwenyewe akija baada ya mwezi akikute. Na hapa pia wengi kati yetu tumefeli. Unaweza ukaaminiwa ukapewa pesa, kweli shida zimekuzunguka kila kona, ukaona kwa shida hizi hata nikija kumweleza aliyenipa amana atanielewa tu, wacha nichukue kidogo nitarudisha. Mwezi umeisha hamna kitu. Anakuja mwenye amana yake, bana, nipe amana yangu. Ah, unajua hapa katikati mtoto aliumwa, mambo yalikwenda hivi, si unajua tena, ndio binadamu. Kwa hiyo chukua nusu nusu, nitakumalizia. Hata akisema sawa, wewe tayari uaminifu huna. Kwenye hijra ya Mtume alayhi salatu wassalam ni pale ambapo Mtume alayhi salatu wassalam alimuacha Ali ibn Abi Talib na lengo kubwa la kumwacha Makka ili arudishe amana zile zilizokuwa kwa Mtume alayhi salatu wassalam kwa wahusika. Inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, Allah azza wa jalla anakuamuruni mrudishe amana kwa wenyewe. Kwa hiyo amana ya mtu unatakiwa uirudishe hata kama aliyekupa amana si Muislamu. Usitengeneze uhalali wa kumdhulumu mtu. Wa min al-amanat, na katika amana jamani, madeni. Madeni, wana sunna tuko vizuri sana kwa kukimbia kulipa madeni, ambao wanajitahidi kufuata mafundisho na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mmewaumiza sana watu, watu wanawataja sana vibaya kiasi ya kwamba mtu anaogopa kumkopesha mwana sunna, maana asipomlipa amfanyaje? Akimpeleka mahakamani, shekhe, Uislamu hautaki hivyo. Ndo anakumbuka Uislamu wakati anadaiwa. Haya ni mafunzo ya kuwa waaminifu tunayoyapata kwenye hijra ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Je, Waislamu wa zama hizi ni waaminifu?